Mtanzania,
Unamkumbuka jina?
namkumbuka, anaitwa Yasu, Mzee Asba, Mzee Asba Yasu.
Mzee Asba. Mm.
Unaona sisi tukajiuliza, vipi huyu Mzee Asba
Mm. Mm.
mpaka kajinyonga huyu, kafanya nini?
Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Kaja kusachiwa tuongeza na kibarua hapa.
Mm.
Ile kibarua
Mm.
inasemaje?
Mm.
Yeye ndugu zake wanamwambia rudi nyumbani, afu yeye kashachelewa kupata.
Mm. Na maana akakosa.
Sasa wewe unajuaje utapata lini?
Mm. Na ujana mpaka amezeka mpaka na anaona bado hajapata.
Mpaka nazeeka wanaona bado tutajapata.
Mm.
Jitahidi tu, unaweza kupata uzeeni. Unasemaje?
Mm.
Basi bwana tumemkuta asubuhi bwana, tumuone hivi watu wanapika pika, tunaenda kuchukua kuni, tunamkuta shajinyonga nini.
Aha. Mm. Shajinyonga.
Da bwana, mzee Asba kajinyonga kule vipi? Sasa tunashindana bwana, mtu alijinyonga hafai kuzikwa, sijui mkimzika ozi huyo.
Mm. Mm.
Huyo anatakiwa lichimbwe shimo hapo hapo chini,
Katoka kamba juu.
kamba juu adumbukie tu,
Mm.
atapodondoka ndo hivyo hivyo, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Azikwe tu, si ndio kweli au?
Kweli eh?
Haya, bongo sasa anaanza kubishana hapo, sijui ni nani wani nani gani suni au nani niongea hivyo nini, huyo inabidi azikwe tu nini nini nini. Sasa bwana wangu, kuna mtoto anajua dini vizuri, huyu kitaka tumsaidie huyu, tuchimbeni shimo, sio shimo tu shimo, tuchimbe shimo kama kaburi tu, ndio bwana.
Mm.
Alafu tunakata kamba, atavudumbukia yeye, ndio hivyo hivyo. Kama atadumbukia kakaa, basi hivyo hivyo, au uongo?
Mhm.
Kama atadumbukia kalala hivi, ndio hivyo hivyo,
Akisimama ndo hivyo hivyo.
ndio hivyo hivyo, si ndio?
Mm.
Watu bishi hawataki, ndio hiyo mwanangu. Kwanza mimi najua kama mtu akijinyonga na kumbe anataka afanye vile vile. Sasa nikauza kitu kingine, haya, kama kanyongwa, maana kuna kujinyonga na kunyongwa.
Na kunyongwa.
Haya, kunyongwa nayo inakuwaje?
Ukanamuuza jamaa.
Inakuwaje? Kama unajua kunyongwa inabidi tumtoe huyo. Lakini tunajua kabisa huyu kajinyonga. Watu wengine mna uhakika gani kama kajinyonga? Maana sasa wenyewe tumemnyonga huyu. Hivi. Basi kuna watu wakamkata, wakamshusha chini, akanunua sanda, kwa dua, akazikwa.
Mm. Akazikwa.
Akazikwa vizuri tu.
Labda nani Chanjadi, katika stori yako ya maisha unakumbuka stori gani ambayo katika maisha yako hutoweza kuisahau kwa ulichokifanya ukiwa ndani ya South Africa?
Bwana mshikaji wangu, nazo nyingi
Hebu tupe kama mbili tatu.
nilichokifanya au yalonikuta.
Kwanza aliyoyafanya na aliyokukuta.
Niloyafanya na yalonikuta.
Ambayo kitu ulichokifanya afu ukajutia sana katika nafsi yako.
Kuna kitu bwana nilichokifanya hicho siwezi kusahau kwa kweli.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Kuna siku tulienda kuiba.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Navyo vingi hivyo sema ndio siwezi kuvisahau.
Eh? Eh? Tutavihadisia hivyo hivyo.
Tuenda kuiba, kuna mwenzangu alikuwa nje, na hiyo tulikwenda wote wagonjwa tu.
Ah. Ah. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mimi nimepigwa bunduki ya tumbo na mfuko hapa.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Alafu mwenzangu naye kapigwa bunduki ya goti, anatembea na
Mm.
Bakora. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Tukaenda kuiba wawili
Wawili. Mtubee, eh?
wawili. Tulikwenda kuiba, kuna sehemu huku kijichochoroni,
Mm. Mm.
kapenya. Katika kupenya mimi nikapenya ndani,
Mm. Mm.
unaelewa?
Mm.
Katika kupenya ndani, yule jamaa akatokea yule mlinzi, unanielewa ndugu yangu?
Mm. Na kusoma. Mm.
Ananiona ghafla, ambia wewe umefuata nini huko ndani?
Mm.
Leo umekwisha leo.
Anakwambia.
Nikanipigwa la butwa, lakini yule rafiki yangu hajamuona,
Mm. Mm.
yuko nyuma yake,
Mm.
unanielewa?
Mm.
Kuna pipa moja kubwa, ule mshikaji wangu kajificha.
Mm.
Hilo pipa hilo ndani lina mavioo vioo nini alokatwa hicho kiwanda kama cha vioo vile.
Mm. Yaani vivunjika vunjika vinatupa kwenye pipa.
Vinachukua katika pipa ile pipa kubwa kama dasbini ile, kama ile la lori la gari, ushanielewa?
Mm. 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 Mm.
Ndio humo sasa, yule kajificha kwa pembeni, yule hakuniona mimi,
Mm. Mm.
unanielewa?
Mm.
Nipate vizuri, kaniona mimi sasa, kumuona yule sasa anaongea na mimi hivi, yule mshikaji wangu kamuibukia nyuma na jiwe,
Mm. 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 Umejua kioo. Aha.
jiwe kamuibukia nalo, akampiga yule.
Mm. Mm.
Yule jamaa akaenda chini, kirikiti, kazimia. Unaelewa?
Mm.
Afu hapo tulaloso hatari ya Mungu,
Mm.
ikabidi mimi nitoke.
Mm.
Sasa nimejipekecha nikatoka.
Mm.
Kutoka mimi nikachukua tena lile lile jiwe nikamuongezea tena matatu,
Mm. Kummaliza yani.
bu, bu. Kama kuamka tena asiamke kabisa pale,
Mm.
unaelewa?
Mhm.
Kabidi tumkamate mimi na ndugu yangu huyo, kamata katika miguu, mkamata katika mikono, moja, mbili, tatu, tukamrusha katika dasbini ile mioo.
Mm. Dustbin ile. Mm.
Sasa mingine mikaa hivi, mingine mikaa hivi, ile akaidondokea mpaka mpaka mpaka, kaivunja vunja.
Mm. Na mama ingia hata toka imemtoboa tumbo nini.
Tangu hapo
Mm.
hiyo balioni.
Mm.
Alafu kitendo hicho sio kama kilikuwa usiku, kilikuwa ni asubuhi kama kiasi saa 5,
Mm. Mm. Mm.
nanielewa.
Mm.
Sisi tukaona hata hapa tukaingia, alafu godoni la pili wakamuona yule, kwa sababu kuna njia iko juu, maana akifanya hivi wanamuona.
Mm. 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 Kwa sababu tusepe tu hapa.
Hapa si tusepe tuondoke hapa kwanza.
Mm.
Huyu ngojea watapomuona hapa ambulensi itapomchukua, sisi tutakuja usiku, wawezi wakampata tena ngele mwingine siku hii ya leo hii.
Aha.
Unaelewa? Basi si tukaondoka,
Ndio tukio ambalo hutoweza kulisahau. Mm.
tukaondoka, tukaondoka usiku, tukarudi tena,
Mm. Mm.
tukamwambia mshikaji wetu mmoja tunachokifanya,
Mm.
twende.
Mm.
Mshikaji wetu tulikwenda naye kule,
Mm.
mpaka kufika pale tukuona yale mabendeji, unajua madokta tena mabendeji, magloves yale sijui nini, mpaka wanamtia katika gari wanaondoka naye, maana vitu vibaki kibao pale.
Mm. Mm. Mm.
Naona kabisa hapa mtu katolewa. Tunakuta mabendeji babendeji manini manini. Kaondoka. Mshikaji wetu sasa, hii mada imefanya.
Mm.
Mimi naondoka.
Mm.
Kabidi aondoke atuache. Sisi tukaingia ndani mle. Tukafanya tunavyojua kufanya, tuondoka. Unaelewa?
Mhm. Na tukio jingine ambalo hutaweza kulisahau ambalo ulilofanya acha kufanyiwa
Kanyie nimefanyiwa, tumelifanya hilo.
umefanya.
Na lipo tukio, sio moja nakwambia, yako mengi.
Mm. Mm. Mm.
Na lipo tukio lingine
Mm.
tulifanya. Unajua unga sio mzuri jue, mshikaji wangu
Mm. Unga mbaya sana.
sana.
Mhm.
Tuliingia nyumbani siku moja, kuna nyumba tuliingia.
Mm. Mm.
Nyumba tulipoingia mle ndani tukakutana na bibi kizee.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ikibibi kizee kabisa, sema kinatembelea nini?
Fimbo
Sio fimbo, si wangi wanatembelea.
ile nini ile la mzunguka hivyo au kijigari?
Kijigari cha remote sijui che.
Mm. Mm. Hiyo sio hadisia mkampiga mkamuua bibi. Kwenye story nyuma ushahadisia nadhani, lakini twende labda sio, alikuwa analeta mdomo mdomo, au sio hiyo?
Yeye akuleta mdomo mdomo bwana.
Aha. Ah, twende.
Yeye akawa anatushangaa shangaa tu mle ndani.
Ah.
Unaona, kuna mwenzetu akamchukua akamuingiza chumbani, akamkalia na mtu yule bibi akamuua.
Ah. Mm. Mm.
Mimi nikashangaa sana. Ndio kuna vitu vingine unaweza kwenda na mwenzio.
Mimi nataka tukio lako wewe ambalo hutoweza kulisahau, ile ambalo ulifanya wewe kama wewe.
Kuna matukio mengi. Sasa kuna vitu vingine jue, yani kama hivi mimi nilofanya mimi peke yangu, kama hivi mimi peke yangu peke yangu.
Ah. Wewe peke yako, yani wewe nataka ulifanya wewe peke yako tukio ambalo sasa jamani, nimefanya nimemuua Davis Kapira hapa bwana, au Davis bwana huyu da, simsahau Davis. Nilifanya moja mbili tatu.
Mimi tukio msiusahau nilofanya peke yangu.
Mm. Mm.
Kuna mtu alinidhulumu, unanielewa?
Mm. Mm. Mhm.
Katika kunidhulumu akaniambiaje tukagawane hela shamba.
Aha. Mm.
Mimi nikakataa,
Mm.
nikamwambia mimi sitaki kwenda shamba tukagawane zile hizo hela.
Mm. Mm.
Unataka kitu gani hapa?
Mm.
Si mpango wako.
Mm.
Yule bwana yeye akaondoka.
Mm.
Kuondoka tena yayo tena stori ziko mara mbili hizo.
Mm. Mm.